Nilijua tu wanaume wote ni mbwa.
Wanaume wote ni mbwa. Kwanza huo mbwa mwenyewe babako na mamako.
Mbwa wewe mwenyewe ushaathirika.
Hivi
Sasa mbona afiki? Mbona afiki jamani? Mbona afiki? Ameniweka hapa muda mrefu na mgoja, ama ina maana kashaambiwa. Sasa nitafanyaje? Eh, Mungu wangu.
Ah.
Mbona umefika baby?
Hai, tulia kwanza. Hivi wewe mwenyewe unajua unanitia mapresha hadi mimi nadhani wewe mwenyewe umekabwa njiani. Hivi naambia unasemaje?
Baby, si unanipenda? Baby, niahidi tu utaniacha.
Bibi, sasa mimi naanzaje wewe kukuacha wewe mama la mama?
Si unanipenda kweli?
Baby, nakupenda wewe, sikia baby. Mimi na wewe ni watu wazima. Nisikize vizuri. Mimi na wewe si ni watu wazima. Hivi wewe unaniambia tu hata kama una ukimwi unaniambia tu baby mimi na ukimwi. Hivyo kwanza
Na umejuaje baby?
kujua nini mwanzo?
Kwani tayari ushajua? Ina maana ushajua basi.
Hata hebu jirudie vizuri.
Sasa ndio ushasema.
Ina maana baby wewe una ukimwi. Mwanza hata nisikuite baby.
Ndio baby, ndio baby.
Ah, usiniite baby. Ina maana wewe Tunda una ukimwi.
Baby, sasa tena si tuache hayo, tulia, tulia mpenzi.
Ah, utulie na nani? Wewe na nani?
Tulia mpenzi.
Hivi unataka kuniambukiza maradhi yako, si ndio? Wewe unaona tu ukimwi fresh. Kitu utamka tu ukimwi fresh.
Ni hali yetu sote. Sasa tushapatikana, tushapatikana.
Hali yenu wewe na nani? Ah! Ah!
Tushapatikana sasa tujue tu tutakavyoweza kuishi.
Ah! Ah! Kwanza usinishike kwanza sasa hivi usinibebishi.
Tumeze tu madawa na tule vizuri.
Mimi na umeze wewe na nani? We dawa ni zako, kula vizuri ni wewe.
Sasa unaniruka na wakati wote unaenda kwenye hiyo line, wote tayari ushaathirika.
Niondoke.
Sasa nimekuja kukwambia ili uweze kujisaidia na wewe pia. Sasa unapopinduka unapata suluhisho gani?
Ina maana huu ukimwi hata hauna speed governor. Hivi pia mimi ina maana nishaathirika.
Na wewe pia ushaathirika. Sasa mimi nimekwambia tu kwa hisani ili usije ukaambukiza wengine.
Ah!
Sasa ili tuendelee tukae pamoja mimi na wewe.
Ah, mimi sijaukubali, mimi sijaukubali.
Na nilijua tu wanaume wote ni mbwa.
Wanaume wote ni mbwa. Kwanza huo mbwa mwenyewe babako na mamako.
Mbwa wewe mwenyewe ushaathirika.
Hivi vitoto vingi, hivi vitoto vya 2000 vinaleta matatizo hivi. Hivi hata viangalii mtu yatima, mtu yupo na wazazi wanamletea tu anamwambukiza magonjwa.